Mtazamaji wa Mbantu Media, karibu katika simulizi nzuri, simulizi ya mapenzi. Na simulizi hii, kisa cha mapenzi kilianzia benki. Mtunzi na msimuliaji ni mimi David Kiluzia, unaweza kuniita Singida Icon. Songa nayo. Kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Juma. Juma alikuwa kijana wa kawaida sana. Hakuwa na gari la kifahari alilomiliki wala nyumba kubwa kujivunia. Alijitahidi kila siku kutafuta riziki kwa jasho lake. Alikuwa akiamini kwamba mafanikio huja hatua kwa hatua. Siku moja alikwenda benki kufanya shughuli zake za kawaida. Alipofika kwenye dirisha la huduma kwa wateja, macho yake yalikutana na msichana mmoja aliyekuwa amevaa sare za benki kwa unadhifu mkubwa. Lakini kilichomvutia zaidi haikuwa urembo wake pekee, bali tabasamu lake lilikuwa tabasamu la kipekee, tabasamu ambalo lilionekana kuzungumza kuliko maneno. "Karibu kaka, nikusaidie nini?" Msichana huyo aliuliza kwa sauti ya upole. Juma alihisi moyo wake ukidundadunda kasi. Alijikuta akijibu kwa kigugumizi kidogo, "Asante, nimekuja kuweka fedha." Msichana alitabasamu tena. Kuanzia siku hiyo, Juma alianza kutafuta sababu ya kwenda benki mara kwa mara. Wakati mwingine alikuwa na shughuli za kweli, wakati mwingine alikuwa anaenda kumwona tu yule msichana. Kila alipokutana na msichana huyo alimkaribisha kwa tabasamu lile lile. Juma alianza kujiuliza, inawezekana ananipenda? Lakini mara moja mawazo mengine yalimjia. Hapana, mimi ni nani? Yeye anafanya kazi benki na ana elimu nzuri, maisha mazuri. Mimi nina kipato kidogo tu. Siku zikapita, wiki zikapita, miezi ikapita, lakini hisia za Juma hazikupungua. Kila siku kabla hajalala, sura ya msichana huyo ilijitokeza akilini mwake. Aliwaza tabasamu lake, aliwaza namna alivyokuwa akizungumza kwa heshima, aliwaza macho yake yaliyokuwa yamejaa upole. Lakini kila alipotaka kumweleza ukweli, hofu ilimzuia. Aliogopa kukataliwa, aliogopa kuonekana hana hadhi, aliogopa kuambiwa kwamba maskini hawastahili kupenda. Siku moja alikuwa amekaa peke yake nyumbani. Alikumbuka maneno aliyowahi kusikia kutoka kwa babu yake: "Mwanangu, thamani ya mwanamke haipimwi kwa fedha alizonazo leo, bali na moyo wake na bidii yake ya kesho." Maneno haya yalimpa nguvu, lakini bado hakupata ujasiri wa kutosha. Mwaka mmoja ukakaribia kupita. Siku moja alifika benki kama kawaida. Alipofika kwenye dirisha lile, hakumkuta yule msichana. Moyo wake ulistuka, akauliza kwa tahadhari, "Samahani, yule dada aliyekuwa hapa ameenda wapi?" Mfanyakazi mwingine akajibu, amehamishwa tawi lingine. Juma alihisi kama dunia imesimama. Kwa mara ya kwanza alitambua kwamba muda haukumsubiri. Aligundua kwamba alikuwa ametumia miezi mingi kuogopa badala ya kuzungumza. Siku hiyo alirudi nyumbani akiwa mwenye huzuni. Lakini baada ya wiki kadhaa, kwa bahati nzuri, alipata taarifa ya tawi alilohamishiwa. Akaamua kwenda. Alipofika alimkuta tena yule yule, tabasamu lile lile, macho yale yale yenye upole. "Karibu tena," msichana alisema kwa furaha. Juma akatabasamu. Baada ya huduma kuisha, alihisi huo ndio ulikuwa wakati wake. Akamwambia kwa sauti ya utulivu, "Nina jambo ambalo nimekuwa nikitaka kukuambia kwa muda mrefu." Msichana akamtazama kwa makini, akamwambia, "Niambie Juma." Juma akavuta pumzi ndefu. "Kila ninapokuona moyo wangu hupata amani. Sio kwa sababu ya kazi yako wala kwa mahali unapofanyia kazi, bali kwa sababu ya tabia yako, heshima yako na tabasamu lako. Ukweli ni kwamba nimekupenda kwa muda mrefu." Kulikuwa na ukimya wa sekunde chache. Juma alihisi moyo wake ukitaka kutoka kifuani. Kisha msichana akatabasamu, tabasamu lile lile linalomfanya mpende tangu siku ya kwanza. "Kitu kimoja nilikuwa nakisubiri," alisema. "Kitu gani?" "Ujasiri wako wa kuniambia." Juma alishangaa, "Unamaanisha?" Msichana akacheka kidogo. "Mapenzi ya kweli hayaangalii ukubwa wa akaunti ya benki, huangalia ukubwa wa moyo wa mtu." Machoni mwa Juma machozi ya furaha yakaanza kujikusanya. Kwa miaka mingi alikuwa akiamini kuwa kipato chake kidogo kilimfanya asistahili kupendwa. Lakini siku hiyo aligundua jambo muhimu. Fedha zinaweza kuvuta watu kwa muda, lakini upendo wa kweli huvutiwa na tabia, heshima, uaminifu na moyo safi. Jua lilikuwa linaanza kuzama nje ya dirisha la benki. Juma alitabasamu, msichana naye akatabasamu. Ni kwa mara ya kwanza tabasamu lile halikuwa tena ndoto ya mbali.
Ilikuwa mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ya kijana aliyeshinda hofu zake, hadithi ya msichana aliyethamini moyo kuliko mali, na hadithi ya mapenzi iliyoanza kwa tabasamu moja dogo, lakini akakua kuwa furaha kubwa isiyoelezeka. Mbantu Media, sisi tunasema hadithi zetu ndio utambulisho wetu. Na kama umependa simulizi hii, ni kuombe tusiache kusubscribe, kulike na kucomment Mbantu Media ili wa kwanza kupata hadithi kama hizi pindi tu tunapopandisha hewani. Msimuliaji ni mimi David Kiluzia, Singida Icon. Asante kwa kutazama simulizi hii yenye mvuto na asante kuwa mmoja wa wadau wa Mbantu Media. Hadithi zetu, utambulisho wetu.